Kifo cha dada yake ambaye alijinyonga, ambaye alikuwa anaitwa Cha Hee-jin. Kwa moto ulisababishwa na Chaonsong, na sababu ya kusababisha moto watu wanasema ni kwa sababu ya kifo cha mdogo wake ambaye alijinyonga. Sasa huyo mdogo wake wa kike alijinyonga kwenye hicho chuo kipindi hicho hicho cha kifo cha Mojiuni, habari zikuvumaga sana na hizo taarifa hazijulikani. Yaani kuna mambo ambayo watu wanafukia fukia tu.
방화
Polisi wanatakiwa kuwa makini sana katika swala la kufanya upelelezi.
같은 지역에 살고 있었다면 틀림없이 더 많은 방화가 이루어졌을 거예요. 이번 경우는
Sasa askari wanachimbua tu hawa.
원한이나 분노에 의한 방화일 가능성이 큽니다.
최상호는 자살한 폭력 사건에
연루된 이력도 있어요. 청소년센터의 보안시설 문제로 여러 번 들락거리기도 했고요.
센터 안에 설치된 CCTV에 대해서 누구보다도 잘 알고 있었겠네요.
Haya, taarifa zote zikawa zimetengenezwa pale, kumbukumbu za CCTV kamera zilikuwa zionyeshi. Lakini wakasema tunaenda mbali, habari za moto, kuchomwa kwa kumbukumbu zinahusiana vipi na kifo cha Mojiuni? Mojiuni alikufa akatupwa kwenye mto. Hilo ndo la kufuatilia.
여동생 사진.
Kila mtu anawaza au pengine ni kwa sababu hii, wengine kwa sababu hii. Wakazidi kuchimbua historia. Wakatumiwa picha ya binti ambaye anaitwa Cheonyojin, ambaye ni ndugu yake na Chosongo, ambaye ndo alichoma ofisi za shule moto kwa kupoteza kumbukumbu. Sasa ndipo Ansuni anakumbuka siku moja alikuta Mojiyuni akizungumza na binti mmoja topic za sexual, yani masuala ya mahusiano. Unajua vijana wanakuwa mambo mengi. Akawa amesikia tu kwa mbali, alipofika karibu akapotelezea. Lakini walikuwa wakizungumzia habari ya kijana na mvulana walikutwa mahali fulani wakitenda matendo ambayo si sawa.
최희진의 자살 원인,
Kishule shule ni mbaya.
만약 모지현이 뭔가를 알고 있어서 입을 막기 위해서 살해한 거라면
과거에도 그런 주장이 제기돼서
Sasa ndo watu wakapata akili, kwa sababu pale kulikuwa kuna wasichana na wavulana katika kile chuo, hakuwezi kukosekana na skendo za kimahusiano.
처음 바로 그
Pengine kashfa ya ngono ndio ilipelekea ubinti kujiua.
이 배치할 수 없어.
Polisi wana kazi.
최희진이 자살한 이유가
Kwa nini Chongijin ajiue?
추행이나
Itakuwa ni issue tu ngono au kuna zaidi?
한능이 아니.
Sasa kama hatujui kuhusu kifo cha Chongijin, tumekuja kujua leo. Inaonyesha kwenye hicho chuo kuna mabinti wengine walikutana madhara wengi tusiofahamu, isipokuwa Mojiuni tu ndo tuliweza kumgundua na ndo alipeleka kujua mambo yote haya. Sasa hicho chuo kinatakiwa kuchunguzwa kwa undani zaidi.
자세히 알아봐줘. 자네는 과거 사건 용의자들을 다시 한번 살펴보고. 민영이 나랑 같이 가지.
네.
Tufuatane twendeni tutajua tu. Wakasema wamtafute sasa kijana anaitwa Choi Song-woo, wamuulize vizuri dada yake alikufa kufaje na ilikuwaje, kwa nini alijinyonga.
야,
Wakiwa njiani, Hansuyuni anakumbuka siku alisikia kabisa wakizungumza.
그 연수.
아, 뭐야. 아, 말도 안 돼. 소름 끼쳐.
그러니까.
Mmoja katika topic walizungumzia pia ni kushiriki, kulikuwa kuna michezo fulani kwenda kujifunza.
만약 최 센터 내 성추행이나 성폭행이었다.
Kakumbuka na maneno yale Mr. Lee, Dr. Lee, inawezekana kulikuwa kuna issue za ngono zilikuwa zikiendelea pale shuleni, ndio zikazaa matukio ya kutisha ya mauaji kama hayo. Haya basi, wakati huo Kang amekuja pamoja na binti wanamuita Miona kumuona Chon Song-won. Ni miongoni mwa wanafunzi pia waliomaliza shule na kina Yanjani.
시죠?
Chon Song-won, sisi ni askari wa NCI.
2004년 청소
Tuna maswali machache nataka kuuliza kuhusu mwaka 2004.
여쭤볼 게
일이라면 더 할 말
Sina cha kuzungumza.
오래.
Na hiyo kesi ilishafungwa zamani, mbona mnairudisha tena hapa?
센터에 불을 지른 게
Tunataka kujua kwa nini ulichoma moto lile eneo.
저 아니라니까요.
Nilishasema sio mimi, lakini taarifa zinasema ni wewe.
로 힘을 무리려는 게 아닙니다.
Una sababu kuficha siri, weka mambo hadharani.
있어서
Upelelezi unaonyesha dhahiri kabisa.
센터에서 있었던
Kipindi hicho hicho pia
협조 부탁드립니다.
아무 일도
tunaomba ushirikiano kwa bana, mimi sijui chochote.
여동생분이 자살한 이유
Tunataka kujua pia kwa nini dada yako alijinyonga. Wakamchokonoa. Tuambie kwa nini dada yako alijinyonga?
분 자살이 센터와 관련이 있습니다.
Alijinyonga pale shuleni kwa ajili gani?
아니라니까.
Nimesema sijui chochote. Yaani jamaa amekasirika sana, naombeni muondoke. Sina cha kusema kwenu.
한 가지만 묻겠습니다.
Ambia tuna swali lingine moja la mwisho.
센터에서 안 좋은 일을 당하셨나요?
Dada yako Alishawahi kujishirikisha katika vitengo vya michezo kwenye kile chuo.
가!
Nimesema nendeni, sina cha kusema. Afu jamaa anaonekana kama vile ana matatizo fulani. Shika prize. Ndoka eti.
있다고 생각을 하시는 겁니까? 알았어요.
Basi tunaenda. Wewe mfanyie askari wa TZ hivyo. Watasahau kesi hiyo walikuwa wanafuatilia, wataanza na wewe. Kiwezekana na hiyo kesi utabeba wewe.
잘 마주치지 못할 만큼
Yes, wanasema maneno ya upole yana nguvu zaidi kuliko maneno ya hasira
급격한 성격 변화를 보여주는 여러
ya kumhoji mtu.
수북하게 쌓이는 약봉지,
Sema kuna mamadi wengine usipotumia mbinu za hasira hawasemi.
않은 채 방치된
Lazima umpige kwanza vibao.
충동적인
Tuache jamaa anajaribu kutoa maelezo kulingana na hivyo muone mtaalamu. Mtu anaonekana ana ugonjwa kama alionao wa BPD.
되면 즉시 충동적인 모습으로 변하죠.
Ugonjwa ambao unaweza kufanya maamuzi, yani unakuwa na hasira na kufanya kitu pasipo hata kumsikiliza mtu.
애정을 가졌던 대상.
Wanasema huyu mtu anaonekana aliathiriwa utotoni na habari ya kifo cha dada yake imemwathiri, ndio maana unaona maisha yake yako hivi. Kuna kitu kilimwathiri utotoni pia. Sasa lazima tujue hawa vijana waliomaliza chuo nini kiliwakuta.
자신만의 에고가 강한 유형에 가까워 동생의 죽음으로 인한 복수심으로 방화를 저질렀을 것이란
Mpaka akawasha moto chuo, dada yake akajinyonga.
지가
Hapana, haiwezi kuwa tu hivyo, kuwasha moto dada kujinyonga peke yake. Lazima kuna vitu vikubwa ndani yake. Na angalia maisha anaishi huyu jamaa sasa hivi, inaonyesha alishaathiriwa toka kipindi hicho.
자살한 이유를 알 것 같아요.
Na inasadikika alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wanaofanya vizuri darasani kuliko wote.
최혜진이 자살한
Taarifa zingine zinakuja.
제 회의록을 찾았는데요. 거기 최혜진의 이름이 있었어요. 아마도 최혜진은
Mwaka 2014 kuna vurugu ziliweza kutokea katika kile chuo na ndo zilipelekea huyo binti Choyenjeni kujinyonga. Aha. Kwa alipojinyonga na kujiua, vurugu tu zilitokea chuoni zisizojulikana. Choyenjini akajinyonga. Choyonsong ambaye ni kaka yake baadaye kwa hasira akachoma sehemu fulani ya chuo moto, akapoteza kumbukumbu zote. Kwa hiyo kesi kaisha kwamba ni hasira za kaka na vitu hiyo ikafutwa. Kwa watu muhusisi sana Choyonsong kwenye issue yetu. Twende mbele. Nani kamua Mojiyuni pamoja na Kaongong na ni nani huyu na aliua kwa ajili gani? Vyote hivyo polisi wanafuatilia kwa pamoja. Ule usiku bibie Hansoyuni alikuja tena hapa kwenye hichi chuo ili kutengeneza kumbukumbu vizuri. Sasa ni muda mrefu kidogo. Sasa nakumbuka sikiwa hapa hapa aliposimama. Kwa mbele pale alikuwa amekaa na huyo shosti wake ambaye ni marehemu Jiuni. Na walikuwa wanajiandaa kwenda kwenye tamasha. Kuna binti aliingia na mvulana kwenye chumba kimoja.
우리 이제 축제 보러.
Yeye akaambia sasa twende tusikae, twende twende kwenye tamasha.
네, 팀장님.
방화 원인
Anapigwa simu na Kanga, anambia bwana, issue ya Chonsongwong tumekwisha kugundua.
타에서 과거에 무슨 일
Kuna machafuko alitokeaga pale shuleni akapelekea kukasirika na dada yake akajinyonga. Nafikiri kuna haya machafuko ilikuwa ni kashfa za ngono zilizomhusisha dada yake na Chonsongwo ambaye alikuwa ni Ching Haijini. Kwa Ching Haijini baadaye akafa. Lakini binti akiwa pale tu bado nakumbuka pia kuna gari lilipita siku moja. Siku hiyo hiyo kuna mtu alikuwa mpakizwa kwenye gari. Kuna siri kubwa kwenye hicho chuo enzi hizo. Bado jibu alipo na bado inaonekana wazi bwana mkubwa na mwite Kim Yanjan naye kuna siri anaijua, hajaiweka hadharani. Ndio maana polisi wanapata tabu mpaka sasa hivi. Lakini kiboko ya kazi mzee mkubwa anamuita Manager Kang yuko fresh. Yanjan anakumbuka naye kaka yake alikuwa na kaka yake aliweza kukamatwa kwa ishu ile ya kifo cha Mujiuni. Ile siku alipokamatwa upelekwe kituoni kwa ajili ya kuhojiwa, alijaribu kufuata ile gari nyuma, aliumia sana, lakini mahojiano yaliendelea na mwisho wa siku ile kesi ilishaga, ndio maana ako salama mpaka leo. Lakini haikuisha, maana hakujulikanaga muuaji Mujiuni mpaka leo, na ndio maana hii kesi inaendelea. Kwa kesi ile ile imeamka mikoa moja tena imekuwa upya.